Kwanza nikiri hiyo barua ni ya kwangu, ni mimi nimeandika, ni kweli ni yangu, na nimeandika kwa sababu kanuni za uendeshaji za kudumu za ndani ya chama zimekiuka kanuni za uchaguzi.
Ndiyo, ndiyo. Okay.
Ili mtu akidhi vigezo ya kuwa mgombea wa chama chetu ni lazima turudi kwenye kanuni. Kwa kuna baadhi ya kanuni zimekiukwa ambazo hizo zinamtoa Mpina kwenye kugombea.
Kwa nini hukuiwasilisha hiyo hoja kwenye mkutano mkuu ambao ulifanya uteuzi?
Sikupewa hiyo nafasi ya kufanya hivyo.
Majibu umepokea baada ya kuwasilisha hiyo barua yako kwa,
Bado sijapokea majibu kutoka kwa katibu mkuu.
na amekuahidi?
Ofisi ya katibu mkuu bado haijajibu barua yangu wala haijaahidi.
Zi- Eh,
Kama ofisi ya katibu mkuu haitanijibu, nimejipa muda mpaka muda wa kikazi ambao ni kesho Jumatatu na Jumanne. Baada ya hapo nitawaambia nini nyinyi waandishi, nini inafuata, nini kinafuata, nini nitafanya, ni hatua gani nitachukua.
okay.
Kwa hiyo nimejipa siku mbili za kusubiri, ya kesho na kesho kutwa, ambazo ni siku rasmi za kikazi. Kwa hiyo nikiona mpaka saa 10 ya kesho kutwa sijajibiwa,
Okay. Ndio.
nitawaita nyinyi waandishi na mtajua.
Sawa, asante. Na kuna hili lingine la tukutaka kufahamu kwamba ni uko peke yako au kuna wanachama wengi pia au pamoja na viongozi wa ACT Wazalendo ambao wameliona,
Siko peke yangu, siko peke yangu, ni wanachama wengi wako nyuma yangu
na kuna viongozi wote, kuna viongozi wote labda wa kitaifa,
ambao hatukuridhishwa. Wanachama ni viongozi,
yaani namaanisha
wapo viongozi wa mikoa, viongozi wa majimbo, viongozi wa kwenye kata, mawaziri vivuli.
mm, pia, lakini hao pia ni wajumbe wa mkutano mkuu. Vipi hatukuona hiyo kuibuliwa ile?
Hatukupewa nafasi, lakini tulikuwa tumesha shauri ndani ya chama.